Ambavyo wewe unafikiria kwa upande wako, pengine unaweza ukawa na fikra ambazo zinaweza zikajenga utajiri katika maisha yako. Je, wewe unadhani utajiri unaanzia wapi? Mfukoni au kichwani? Hilo ni jambo ambalo unapaswa kujifikiria kabla ya kuweza kujenga fikra za kitajiri. Je, utajiri wa mtu unaanzia katika mfuko wake au unaanzia katika akili yake? Mfano ni kwamba mtu mmoja anaweza akawa na mtaji mkubwa sana, pengine ni mtaji wa kuanza biashara, lakini kama asipokuwa na fikra zinazoweza kumfanya mtaji wake ule ukamfanya yeye kuzalisha pesa zaidi, maana yake yule ataendelea kuwa maskini. Na mtu mmoja, pengine niweze kutoa mfano, mtu mmoja ana mtaji mkubwa lakini anafilisika ghafla, na mwingine ana mtaji mdogo lakini anajenga empire ambayo inaweza ikamfanya yeye kuzalisha pesa kubwa zaidi. Tofauti yao inayokuja hapo ni kwamba yule ambaye ana mtaji mkubwa hakuweza kuwa na uwezo wa fikra ambazo zinaweza kumfanya yeye kuwa tajiri, lakini yule ambaye alikuwa na mtaji mdogo, kwa kuwa alikuwa na fikra zenye maana na zenye uwezo mkubwa wa kumsaidia yeye kujenga mfumo wa kuweza kutengeneza pesa, ndiyo maana akaanza kutengeneza utajiri na akawa na mafanikio katika maisha yake. Kitu kinachotofautisha kati ya masikini na tajiri ni kwamba mtu anapotamani kufanikiwa katika maisha yake ni lazima aweze kujua kwamba fikra ndiyo ya muhimu sana na akili yake ni inapaswa kuchungwa na kulindwa, kwa sababu ya akili yake inapotunzwa inaweza kumsababisha yeye kuweza kutengeneza vitu ambavyo ni vikubwa, lakini kufanya vitu ambavyo ni tofauti katika maisha yake ambavyo vinaweza vikamletea mafanikio. Akili inafuata picha unazojenga kila siku, lakini kama hutokuwa na picha au malengo ya kila siku katika maisha yako, basi fikra zako nazo zitazidi kudumaa na hakuna matokeo utaweza kuyapata. Ni kwamba akili inakusikiliza wewe unachokihitaji. Ukijiambia siwezi, akili yako inafuata ushahidi na kuthibitisha kwamba hauwezi. Lakini ukijiambia naweza, akili yako inafuata njia ya kukusaidia. Mfano, mtoto akijifunza kutembea, hata akianguka mara 10 husema nitatembea tena, ninaweza kutembea. Kwa sababu gani? Kwa sababu fikra zake zinamfanya atamani zaidi kutembea na kwenda mbali zaidi na atamani kuweza kutembea. Kwa hiyo kama tutaweza kuwa na fikra ambazo zinaweza zikatufanya sisi kwenda mbali zaidi katika maisha yetu, basi tuna uwezo mkubwa sana wa kujenga fikra za kitajiri na kuweza kuwa na mafanikio makubwa katika maisha yetu. Kila kitu kilicho duniani kilikuwa ni mawazo kwanza. Hata ndege ambayo unaiona kwa sasa inaruka, kwanza iliwahi kuchekwa kwa zile fikra ambazo mtu aliweza kuzitoa na ushauri ambao aliuona kwake unaweza kusababisha ndege ikapaa au ikaruka. Ilionekana haiwezekani, lakini ilikuwa ni fikra hapo mwanzo, na sasa hivi sasa inaonekana ni ndege na watu wanapanda wanasafiri sehemu zote za duniani. Kwa sababu gani? Aliona fikra yake inawezekana na inaweza ikaleta matokeo na ikasaidia watu wengi sana. Fikra ndiyo mbegu na ndiyo mali inayoweza kukuletea mavuno, ila usipolitambua hilo, maana yake utaendelea kuishi katika maisha magumu na maisha yatazidi kuwa magumu, kwa sababu hautokuwa na fikra zinazoweza kukufanya kujenga empire ya kitajiri na kujenga mafanikio katika maisha yako, kwa sababu hujautunza ubongo wako kuepusha na vitu ambavyo havihitajiki kuingia katika fikra zako. Leo ni mbegu gani ya fikra umeipanda kichwani mwako? Je, hiyo mbegu uliyoipanda inaweza ikakuletea matokeo kesho? Au hiyo mbegu uliyoipanda inaweza ikakuletea mambo mabaya kesho? Au pengine hiyo mbegu uliyoipanda katika ubongo wako inaweza kusababisha kuwa tajiri? Hayo ni maswali ambayo unapaswa kujiuliza katika maisha yako. Nitakuonesha tofauti kati ya fikra za kitajiri na fikra za kimaskini. Tajiri kama tajiri, yeye huona uwekezaji tu, lakini maskini huona katika kila kitu ni gharama na anakuwa na malalamiko mengi sana. Jaribu kufuatilia, maskini wengi wamekaa katika vijiwe wakiwa na laumu, wakiwa na laumu serikali, wakiwa na laumu jamii, wakiwa na laumu watu bila sababu. Ameamka asubuhi tu anafyonza, ameamka asubuhi tu ana makasiriko. Kwa sababu gani? Kwa sababu akili zake tayari zipo katika fikra za kimaskini, hazina uwezo wa kufikiria tofauti na kumletea yeye matokeo katika maisha yake. Lakini tajiri huuliza nitawezaje kufanya, lakini maskini Huuliza itawezekanaje? Kila kitu maskini kwake vitu anavyoona haviwezekani katika maisha yake, na ndiyo maana mafanikio hayapatikani katika maisha yake. Tajiri huchukua hatua, maskini husubiri hali ibadilike, na ndiyo maana hapati matokeo, na ndiyo maana anazidi kuwa maskini katika maisha yake. Nitatoa mfano. Kwa mfano, na huu ni mfano halisi. Mfano, mtu unamshirikisha fursa na anapoona umemwambia mtaji ni shilingi 150,000, anaona ni mtaji mkubwa sana. Ndio narudi kule katika fikra za kimaskini, anaona ni gharama, anaona ni gharama kuipoteza ile 150,000 kulipia tu aweze kuanza biashara na kubadilisha maisha yake, na anaona kwamba haiwezekani. Na ndiyo maana sasa maskini wengi wamebaki wakicomplain na kuona maisha ni magumu, kwa sababu wanapopata fursa bado kwao wanaona na fursa ni gharama katika maisha yao, na ndiyo maana maisha yao hayabadiliki. Lakini tajiri kama tajiri, yeye anapoona hiyo fursa, ameambiwa ni 150,000, anauliza nitaanzaje? Ninawezaje kuifanya hii biashara? Anakuwa yupo tayari kubadilisha maisha yake. Anaona yuko radhi apoteze 150,000 ili mradi aweze kubadilisha maisha yake ya miaka 10 ijayo, miaka yake 20 ijayo. Lakini maskini anaona 150,000 kwake ni gharama, lakini haoni kupoteza muda alionao kwa sasa hivi kama ni gharama ambayo atakuja kuilipia baadaye, ambapo hatokuwa na nguvu tena za kuweza kufanya kazi ambayo anaitumia nguvu kwa sasa. Ukitaka kubadilisha hali yako ya kifedha, usibadilishe mfuko wako, badilisha fikra zako kwanza. Tajiri si mtu yule mwenye pesa, ila ni mtu mwenye akili za kuzalisha pesa. Lakini maskini hutumia pesa kupata starehe, tajiri hutumia pesa kupata pesa. Hilo ndo tofauti ambayo inakuja kutofautisha kati ya maskini na matajiri.